69 Media exclusive update.
Ziko 36, si ndio? Hii ndio mechi ya kwanza. Unauliza Mukwala, hii simu shusha chini, wanasema tutakuibia. Wewe unauliza Mukwala atashinda lini? Mukwala atashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tunajua kila mchezaji sasa hivi ana pressure. Kwa nini ana pressure? Kila mchezaji aliyosajiliwa ni mzuri na ana uwezo. Umeelewa? Kila mchezaji akipewa nafasi na mwalimu anataka kuonyesha ubora wake mbele ya kocha ili kuweza kumwamini zaidi. Kwa hiyo Mukwala tunamwambia dose dose, atulie, arelax. Simba ipo, tuna mechi takribani 36 za ligi. Kwa hiyo atulie na tunaamini atashinda. Ulizeni maswali waandishi.
Sawa, kwa performance ya timu ulivyoiona, Awesu Ali Awesu mlikuwa mnamgombania sana kumpata. Mwamba ni mali Awesu Ali Awesu.
Sikiliza, Awesu alisema hivi, nisipocheza Simba bora nikavue samaki kwetu Unguja. Sasa leo ndo nimemuelewa. Umeona goli alilofunga? Sisi tuna Kibu Rasta, Debora Fernando Mavambo Rasta, Awesu Awesu Rasta. Yaani na mashabiki mwenyewe pia marasta, Okejepha Rasta. Yaani hakuna rasta ambaye hajui mpira. Ukimwona mimi mwenyewe ni fundi.
Kama dawa.
Ile ile.
Wanasema nini?
Ubaya ubwela.
Naona mmekiamsha tena dhidi ya Tabora United magoli 3.
Ya sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Amekuja Tabora kafa bao 3, lakini niwaambie kitu kimoja kwamba licha ya bao 3 Simba kapiga mpira mkubwa sana. Kafungwa Tabora bao 3, alafu tumetawala ball position kama sikosei ni 80-20. Tumeupiga mwingi sana. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, huu ni mwanzo tu. Tumeanza na bao 3, kuna siku mtu anakufa bao 7.
Sema zungumzie kiungo Debora pamoja na Awesu Awesu leo.
Pale kati kuna rasta 3. Kuna Debora Fernandes Mavambo, kuna Kibu Dennis Prosper, kuna Awesu Awesu, alafu kuja na Agustino Okejepha. Ni rasta tu zinaongea. Zinapigwa, zinatembezwa, zinapigwa, zinatembezwa, mtu kafa 3. Wewe unafahamu?
Kafa 3. Hii inatuma ujumbe gani kwenye mechi zingine za Ligi Kuu Tanzania bara?
Mimi nimwambie anayekuja aje na akili zake timamu. Mwaka huu tumedhamiria ubaya, ubwela, ubaya. Yaani ukichopoka umekufa 3, ukiingia kwenye mfumo na kula 5. Yanga mwenyewe hataki marudiano na sisi. Siku akiingia kwenye mfumo atakuja hapa, atapigwa nyingi. Huu ni msimu ambao tumedhamiria kurudisha heshima yetu. Tupo kileleni pale.
Wanasema nyie mmekuja kwenye mechi za utangulizi, wao wanakuja tarehe 28.
Wao jana wamepiga wakimbizi wale, alafu wanaongea sana. Wale si wakimbizi wale Burundi wale. Ila wao walijui mshahara wenyewe mpaka wakiambiwa siku yote wanapewa ndo wanapewa. Jana wamepiga goli 4 wanaongea sana. Mimi niwaambie tu tuna Simba, tuna Simba bora msimu huu. Ni msimu wa Simba kurudisha heshima yake. Tumempiga mtu bao 3, kapigiwa mtu mpira mwingi. Tukutane next match.
Shukrani sana.
Asante.
Niko na shabiki mwingine wekundu wa Msimbazi. Mambo?
Mambo poa.
Mambo yamekuwaje?
Naitwa Abdalla Mnyivua Tengeneza maarufu Dege la Poli. Natokea Kibaha Pwani Mlandizi.
Kibaha mpaka Mwenge.
Yeah. Nimekuja kwa ajili ya Simba. Simba ni timu bora.
Kilichokuvutia zaidi kuja kwenye mechi yenu ya kwanza ya ufunguzi wa ligi?
Unasema?
Nasema kilichokuvutia kutoka Kibaha Pwani kuja hapa kwenye mechi yenu ya kwanza.
Usajili uliofanyika umenivutia sana na uko vizuri. Kama unavyoona golikipa Kamara, Debora Fernandes, ukija huku kuna Okejepha. Umeona bwana, ni usajili bora umefanyika mwaka huu na nina imani kabisa msimu wa miaka mitatu iliyopita, miaka minne iliyopita, tunarudi kwenye ubora wetu kama miaka minne iliyopita. Tutegemee makubwa kuyapata kama tulivyo sasa. Wao wenyewe wenzetu Yanga wanashangaa kwa nini Simba haishuki kwenye ubora ule. Tumepanda viwango kwa sababu ya pointi tulizokuwa tunazipata kwenye klabu bingwa. Wao wakitaka wafike ubora ule, wafungwa wakae misimu minne kama sisi tukiwa bora, ndio watafikia pale. Wasio wanaongopa kwenye mitandao mara sisi nafasi ya 7, sio kweli kwamba Simba imerudi kwenye ubora wake na anategemea makubwa kuyapata mwaka huu na kuyaona. Washabiki wa Simba tulie, tusubiri nyama mtori, tusubiri mtori, yani nyama ziko chini, mtori uko juu.
Valentino Mashaka amefunga goli lake, unaweza ukamuona kama akiendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba na kuendelea kufanya vizuri, utamwona anaendelea kuvaa viatu vya John Bocco.
Nani?
Valentino Mashaka.
Ya, Valentino Mashaka ni mchezaji mzuri, ni mzao wa Tanzania, lakini yuko vizuri na ataendelea kuwa bora zaidi ya pale. Mimi naomba tu washabiki wa Simba pamoja na viongozi tutulie, timu ikae pamoja kwa muda mrefu, mafanikio makubwa yatakuwepo kama miaka minne iliyopita nyuma. Simba ni kawaida yetu, hao wengine huwa wanaiga kila kitu. Sawa, sisi ndio wa kwanza kwenda klabu bingwa na tumwaingiza Yanga, tumeingiza timu 4 kwa sababu ubora wetu tulikuwa nao huko nyuma, ndio maana tuliingia timu 4. Kwa hiyo sio timu 4 zimekuja tu ili mradi, zimekuja kwa mafanikio ya Simba tulikuwa tunayafanya hapo miaka minne iliyopita. Na mtu mmoja Mchome, mimi naomba Mchome kama yani yeye kama ni Yanga tule kwenye Yanga. Kwa sababu gani?
Huwezi kuibeza Simba hii ukasema, yani hamna kitu ambacho kimeniuma kusema he he ubwege ubwela. Hilo jambo kwa kweli mimi limeniuma sana. Naomba Mchome atulize akili yake. Washabiki sisi tunaumia, wengine tunatoa michango, anaongea vitu vya kipumbavu. Huwezi kusema Simba hii kawa sio nzuri. Huo ndio ukweli. Juzi nimeona anasema oh, unajua sisi tunasema ndio wamesajili, sio kweli. Viongozi wamesajili baada ya kuona timu yao haiko vizuri. Tumefanya usajili mkubwa kwa ajili ya Simba irudi kama pale ilipokuwa mwanzo. Kwa hiyo Mchome akae pembeni, akae pembeni, atuachie Simba yetu, aache maneno ya kike kike.
69 Media exclusive update.